Rigathi Gachagua, Geoffrey, former deputy president, nisikize sana kwa makini, na wale watu wako close na Riggy G na United Opposition, share this information, is very important. Umemwaibisha William Ruto. Ruto ashajua umemwaibisha. Ruto ashajua umemuumiza. Ruto amejua umecreate damage na umemwekea hiyo scar, ashajua. Pili, ile kitu ulisema between now and 15 months coming, hautamruhusu alale. That thing is not working well with William Ruto. Three, the level of mobilization yenye Gachagua unafanya, Ruto not never saw you like that. Hakuwa amekuona hivyo. Umekuwa politically, umekuwa threat kwa William Ruto. Umekuwa very serious threat because of the level of mobilization. Gachagua, I can confidently say Ruto is thinking beyond what you are thinking in terms of malice. Beef up your security. Make sure you know where and where to eat. Take care of yourself, Gachagua, because I love you, Gachagua, with the mobilization you are doing, the work you are doing for the country. Ruto has discovered if he's not looking for plan B on how to handle your situation, you might be dangerous going forward. So, him today, check his tone of communication, check his speech, check his anger. This guy, were it not that office is carrying is for a presidential office, were it Ruto was a bit in a private kind of arrangement, angekuwa karibu na wewe hata angekugonga kofi. Now that haezi fanya hivyo physically, take good care of yourself, Gachagua. Nimekuambia kama mimi nayekupenda kama Enruchi, ninakupenda sana. Siasa venye naiona hii Kenya, some people have taken it as a matter of do or die. It's a matter of live or die. But you are doing a good job for the country, Gachagua. So, panga watu wako vizuri, panga United Opposition vizuri, tusonge mbele sababu Gachagua, Gachagua, you are ours. Nimesema hivyo sababu kuna feeling niko nayo. Umefikisha Ruto kwa kona, umemfix kwa kona, na bado umemwahidi kuwa in the next 15 months itakuwa worse than what is seeing now. So I don't think that this guy is thinking better of you. So acha niache hapo.